Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha kama na mimi unaweza kupokea? Najua kanisa letu tuko na furaha, tunatakiwa tumwimbie Mungu wetu. Temba chorus mpya, nitakarudia mara pili kisha tutapiga na vyombo.
Yesu Kristo ndani yangu. Yesu Kristo ndani yangu. Yesu Kristo ndani yangu. Tumaini la utukufu. Yesu Kristo ndani yangu. Yesu Kristo ndani yangu. Yesu Kristo ndani
Za sauti, na hapa tutaanza na bendi. Bendi watatupa wimbo mmoja. Baada ya bendi, Bwana Yesu asifiwe. Mzee Selemani, naombea matoleo.
Ya, na tusimame tuombe sadaka. Bwana Yesu Kristo, Mungu mweza yote, Mungu mwenye mamlaka.
Yenu nakuja kumshukuru Mungu wangu. Kulala na kulamka ni kushukuru Mungu jamani. Kwa kweli niko hapa mbele yenu nakuja kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Analinda familia yangu kabisa. Yene iko Kongo, yene iko Burundi, yene iko Amerika, yene iko huko Makanada, Masauza. Kweli namshukuru Mungu. Gisi tulianza mwaka tuko wazima, tuko kwa usalama sisi yote. Namshukuru Mungu sana. Na nashukuru Mungu sisi wenye tuko huku, Mungu anaendelea kutulinda usiku na mchana. Anatupigania kweli, anakuwa pamoja nasi. Amen. Nashimama hapa kushukuru Mungu ile upepo wa juzi. Kwa kweli kule kwetu sijui kama nafasi nyingine ilikuwa vile, sijui. Yaani itakuwa unazania kama kule ndio ilianzia na kule ndio iliishia. Yaani ilikuwa hatari kweli. Ilikuwa hatari. Wewe uko ndani unasikia vitu viko vinalia, hivyo vitu vikilia vikilia, panakuja upepo mwingi mwingi mwingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kweli tunaweza kuona kama ilikuwa ni mchezo, kwa kweli haikuwa mchezo. Ni Mungu tu ndio ametulinda kwa kweli. Ni Mungu ndio ametupigania. Nyumba zikuruka, hatukuumia. Ile napitwana pitwana na mamiti na mamiti na mamiti. Tunashukuru Mungu sana kwa maana tuko wazima. Amena. Amena. Yaani kule kwetu sijui hatukufungaka macho. Utawaza ni vitu viko vinalialia hapo nje, vinalialia nje. Najiuliza ni vitu gani? Ni mapepo au ni nini? Yaani ikilia. Yaani sasa nikinyamaza tu panakuja upepo mwingi mwingi mwingi. Ewa, tushukuru Mungu tu kwa kweli Mungu ametupigania. Amen. Amena. Kweli namshukuru Mungu sana. Nilikuwa nawaza kama hatuwezi kufika hata leo, ila kwa uwezo wa Mungu na upendo wa Mungu kwa kweli tupo. Bwana asifiwe. Asifiwe. Kule kwangu kura ikaenda ile siku tulipata jana kura saa 11. Yaani tunahangaika na mtoto, joto, giza nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa maana kwa siku ya leo tupo, tuko wazima, tunaonana. Ni kushukuru Mungu tu kabisa. Amen.
Uharibifu, lakini yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. 10 na mwisho nasema, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tutendee watu wote mema, hasa wale walio wa jamaa ya waaminio. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, tena tumekuwa mbele zako ili kuongea na wana wako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ashuke atutawale na afanye mapenzi yake kadiri upendavyo. Ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumekuwa kwenye maombi tukashare neno hili, na leo imependeza tena tuwe leo ili tupate kuongelea maneno haya tena kwa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Wagalatia ambacho kinatuonyesha kwamba kila mtu atalipwa kadiri anavyopanda. Tukaambiwa kwamba kuna wale ambao watavuna kulingana na yale wamepanda, na kuna wale watavuna mauti na kuna wale watavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda, wakati tumekuwa kwetu tulikuwa tukiona wazazi wetu walikuwa wakitengeneza mashamba, na kabla hajapata shamba alikuwa akienda anatafuta eneo. Akipata eneo anaweka watu wanafyeka, Kisha kufyeka wanalima, na wakilima kipindi cha kupanda wanaenda kupanda. Wanapanda mbegu tofauti tofauti. Kuna wale wanapanda mahindi, wanapanda maharagi, kuna wale wanapanda mihogo, kuna wale wanapanda miti, kulingana na kile ambacho unajisikia kupanda. Na mtu anapopanda anahitaji kupata mazao ya kile ambacho amekipanda. Kwa hiyo kila mtu anachokipanda ndicho ataenda kukipokea baada ya kumaliza safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatutaongea kuhusu kupanda chakula wala kupanda miti wala kupanda matunda. Tutaongea kulipanda neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika neno hili tutaenda kuona sehemu tatu ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Kwanza, neno la kwanza ni kupanda mbegu zilizo hai. Kupanda mbegu zilizo hai. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 inasema kwamba Yesu akawaambia watu mfano mwingine, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaita wanafunzi wake akaanza kuwaambia kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na mtu ambaye ameenda kupanda shamba lake ili atazamie kwamba siku ambapo itakuwa yale mazao yamekomaa aende akavune ili akapate faida. Kwa hiyo tukisoma andiko, ukiendelea kusoma anasema kwamba ukiendelea kusoma hiyo sura inaeleza kwamba mtu mmoja alienda akachukua mazao, akachukua mbegu akaweka kwenye majani, zingine akaweka barabarani, zingine akaweka kwenye mchanga, zingine akaweka kwenye mawe, zingine akaweka kwenye miba. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine akaweka kwenye udongo ambao ulikuwa na rutuba. Lakini zile ambazo zilianguka njiani, ndege walikuja wakazichukua wakaenda nazo. Na zile ambazo zilienda kwa mawe zilikauka, na zile ambazo zilienda kwenye mchanga zilijaribu kukua, lakini kufika mahali zikakauka kwa sababu mizizi haikuenda mahali popote. Na zile ambazo zilitupwa kwenye miba ziliota, na zilipoota lakini miba ilisumbua. Na zile ambazo zilitupwa mahali pazuri zilikuwa na zikaleta matunda bora. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hilo lililinganisha kwamba Yesu ndiye mpanzi wa uzima, yeye aliyepanda kila kitu, lakini dunia ndiyo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanatamani kulisikia neno la Mungu, lakini kulingana na shida walizonazo katika jamaa, katika miili, wanashindwa kusoma neno. Hao wanalinganishwa na nini? Na zile ambazo zilitupwa kwenye miiba. Wanatamani kulisikia neno, wanatamani kulipeleka neno, lakini wanashikwa bado na sheria, bado na tamaduni, bado na sheria za asili za kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu wale ambao zile mbegu ambazo zilitupwa kwenye rutuba nzuri zilitoa matunda yaliyo bora, na matunda hayo ni hawa watakatifu unaowaona. Acha tutazame ni kitu gani tunapanda, kile ambacho kinaitwa mbegu nzuri, kile ambacho tunapanda. Ukiangalia katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 22 hadi 23, inasema kuna matunda ambayo watu watakatifu wanataka kupanda, au mbegu zilizo hai ambazo zinapandwa katika dunia hii. Kitu cha kwanza tunaalikwa kupanda kitu ambacho kinaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya Mkristo ambayo itakusaidia kutangaza na kuleta matunda yaliyo sahihi ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa na upendo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuzuia usiongee na mtu mwingine.
Usimshirikishe mtu mwingine kwa mambo yako, wala usipasue kwenda mahali na ushindwe na vitu vyovyote, kwa sababu una upendo. Kwa hiyo agizo la kwanza, wewe kupanda mbegu njema, mbegu iliyo hai, lazima upendo uwemo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, lazima uwe na furaha. Watu wengi utakuta wamezeeka sababu ya kukosa furaha. Yaani unakuta kuanza Monday mpaka Saturday mtu ananuna, mtu yuko kama amebeba mzigo mzito, na unakuta sura zimekunjamana, si vijana, si watoto, si wamama, si wababa, hakuna furaha. Na ukikosa furaha unazeeka mapema. Halo? Mwangalie jirani yako amezeeka. Hello. Haleluya. Kuwa na furaha, mtu anakuwa kijana kila saa. Haleluya. Kitu cha tatu ni kupanda amani. Unapoishi katika dunia lazima uwe na amani na kila mtu. Ukiwa na amani na kila mtu utakuwa na afya njema. Utawaza kila kitu ambacho utakiwaza na kukiwekea mipaka kitakuwa kimefanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Sote tuko na amani. Haleluya. Naona wengine wameanza kuulizana, wewe uko na amani peke? Hello. Kuwa na amani. Mtu akiwa na amani anakuwa na sante nzuri, anameremeta. Unatamani unaenda kwake kila siku kwa sababu ya amani aliyonayo. Mbegu nyingine ni uvumilivu, kuvumilia. Sio kwamba mtu akuchokoza kwambie, na wewe kuna nani, kuna watu wengine ukimwambia umependeza, alafu yeye anaanza kujisikia hivi, mimi nimependeza kweli? Si useme umependeza. Mara nyingine anadhani huyu anasema nimependeza ama ananicheka. Hello? Hata ukiambiwa umependeza, vumilia. Ukiambiwa haujapendeza, vumilia. Ukitukanwa, vumilia. Yesu alisema hivi, mtu akikuchapa kofi huku, mgeuzie na huku. Ukiona hajarizika, vua shati mpe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaweza kufanya hivyo kwa sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia ni mbegu nzuri sana. Mnajua tumevumilia sana mpaka tufike mahali tulipo sasa hivi. Hata tupigwe vita huko na huko, kipigwa kipigwa kipigwa, tena unasimama. Uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu nyingine ni utu wema. Utu wema ni kuwafanyia wengine mema. Usifanye kile kitu ambacho hautawahi kufanyiwa. Kuna watu wanakaa kuunda kitu ili wao waonekane wao ni wazuri, waonekane wao hawana shida, waonekane wao ndo wakubwa. Wanataka kugandamiza watu wengine. Je, na wewe ukigandamizwa utafurahi? Tuwatendee watu mema, kwa sababu yale mema yataturudilia na sisi. Kitu kingine ni fadhili, kuwafadhili watu, kuwasaidia. Ukiwa na shilingi 5, chukua hata shilingi 1 msaidie mtu mwingine. Ukiwa na nguo 10, chukua hata nguo nyingine ugawie yule mwenye hana nguo. Lakini hapa leo wa baba na wa mama unakuta manguo valisi zingine hazijulikani rangi. Hivi ukiuliza wa mama hapa nguo ambayo alinunua mwezi wa kwanza uliopita, anaijua rangi yake? Hawezi kujua. Hata wa baba unakuta mavalisi zimejaa zimejaa, na bado wanaendelea kununua zingine na kusindagia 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 kusindagia. Na unakuta kwa community huko kuna watu ambao wanatembea uchi, ambao wanahitaji kupewa manguo nao wajistiri. Fadhili. Huko nyumbani kwetu kuna mayatima, vita vimeleta vurugu katika nchi yetu. Kuna sehemu watoto wamelindwa, wako kwa nyumba wamewekwa sehemu. Ni wakati gani ambapo umewaza kusaidia hao watoto?
Ni wakati gani umewaza kusaidia wajane ambao wamebaki kule? Wengine wamebaki vilema, wamekatwa mikono, wengine wamekatwa miguu, wengine wamekuwa traumatized akili, wamekuwa kama vichaa, wanahitaji msaada wako. Na yawezekana unawajua kule ulikuwa, lakini haujachukua nafasi hata moja kwamba acha ni wafadhili hata na $200. Fadhili, tuwafadhili watu wengine. Hizo ni mbegu ambazo zilizo bora. Mbegu nyingine ni kuwa mwaminifu. Ukiwa kazini, popote mahali ulipo, lazima uwe mwaminifu. Sio kwa familia yako tu, uwe mwaminifu kila mahali. Watu wao wakikuona wanasema yes. Ukisema neno waseme kwamba kweli ni kweli ni kweli, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sio watu wakuite haaminiki. Ukisikia mtu anakuambia mimi simwamini huyo mtu, Bwana Yesu asifiwe. Utajisikiaje ukisema kwamba wewe hawakuamini na wewe ni Mkristo? Wengine anakusikia kwa anasema huyo mimi nakubali tu jambo, lakini neno lingine hapana. Unafikirije ukiambiwa hivyo? Kuwa mwaminifu mpaka kufa, ndipo utaweza kupanda mbegu nzuri. Pia kuwa mpole na kuwa na kiasi. Wakristo tunahitaji kuwa wapole, tusiwe watu wa vurugu, tusiwe watu ambao wanaonekana kwamba sisi ni kama vile masimba. Tunatakiwa kuwa wapole na pia tuwe na kiasi. Tusizubae sana na tusiwe werevu sana, tuwe katikati. Hapo ndo Mkristo anakuwa. Mkristo akiwa juu sana ataleta mambo mengine ya ajabu. Akienda chini sana ataitwa amekuwa mgonjwa wa akili. Halo? Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wapole na tuwe na kiasi. Na ikiwa uko katika mambo haya, wewe ni mrisi wa mbinguni. Wewe unapanda mbegu njema katika dunia hii. Na hizo mbegu ambazo unazipanda kwa sababu ya neno la Mungu, siku moja utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili, kupanda mbegu mbaya. Kuna watu ambao ni werevu sana kupanda mbegu mbaya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba kuna mtu alitoka akaenda kupanda shamba lake, alikuwa ni mchana, akapanda mbegu nzuri katika shamba lake. Alipokuwa amerudi nyumbani usiku, mtu mwingine akaenda akapanda mbegu mbaya katika lile shamba. Sasa yule ambaye alipanda mbegu nzuri aliendelea kukaa, mbegu zilianza kumea, zikaanza kumea, zilianza kukua. Wale wafanyakazi wakaanza kuona kwamba hata sisi hapa tumepanda mahindi, lakini hapa kumeanza kuonekana ngano, imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na wewe umpelekee mtu ambaye hajaokoka ujumbe, alafu yule mtu mwingine ambaye anaona wivu na neno la Mungu aende amwambie, wewe utaenda kule kule, watu hawaendaki kule. Anamvunja moyo, anamkatisha tamaa, sijui mpaka anaona kwamba kama ni kuokoka basi. Watu wa kwenda kupanda mbegu usiku katika mashamba ya watu sio watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote asiyetembea mchana, anayekwenda katika giza, huyu umwogope. Huyu ni agenti wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na hili linapatikana katika familia, linapatikana katika magrupe, makundi. Unakuta huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu analeta wazo nzuri ambalo litafikisha watu pazuri, lakini huyu anakuja kulivunja na livunja, likanyaga, likanyaga. Unapanda mbegu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni kile cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 8. Mtu mmoja anaweza katusomea tusikie inasema nini.
Soma Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8.
Yes.
Chukua maiki.
Wagalatia 6 mstari wa 8 unasema hivi: maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Kila mtu anayepanda kwa tamaa za mwili wake,
katika mwili wake atavuna uharibifu,
katika mwili wake atavuna uharibifu.
bali yeye apandaye kwa Roho,
Bali yeye apandaye kwa Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele.
katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kupanda kwa mwili ni nini ambacho unakipanda kwa mwili? Kitu cha kwanza tunakuta katika sura hiyo, ile sura ya 5, wanasema kwamba uzinzi. Unakuta msichana ambaye angali kwao na mtoto mwanaume ambaye angali kwao, wanafanya mapenzi kila mara kila mara. Hawa ni wazinzi kwa sababu hawajaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda uzinzi utavuna magonjwa. Kwa mwanamke utavuna mimba, na hiyo italeta aibu kwa familia. Bahati mbaya ukute mama yako naye ana mimba na wewe umebeba mimba. Sasa mimba haijulikani bwana ni nani. Uzinzi utalipa, utavuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufisadi na ibada za sanamu. Kuna Wakristo wengi wanaacha imani kwenda kupiga lamure, kwamba na mimi niangalilie huko kama maisha yangu yanaendeleaje, sijui na mimi nataka nipate kazi nzuri. Alafu ndo unakuta mtu anajifunga mayuriza, amepigwa mawembe kila mahali, na unakuta anatembea yuko sawa tu, hajui kama alishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia yangu inaniambia kwamba kwa mwili wa Mkristo hakuhitaji kuonekana challenge yoyote ukiokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Ibada za sanamu, mbegu mbaya sana. Uchawi, uadui, magomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi, ulafi na kukosa kuwa na kiasi. Hizi ni mbegu mbaya sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda moja kati ya hizi ambazo nimehesabu hapa, hakika nakuambia uzima wa milele usahau. Uzima wa milele usahau, kwa sababu utavuna ni mauti. Biblia imesema kwamba apandaye katika mwili atavuna uharibifu, na uharibifu ni mauti ya milele ya milele. Itakuwa vizuri ikiwa wewe mzazi ukiwa umeokoka, uwaonyeshe na watoto wako njia iliyo bora. Najua kuokoka sio rahisi. Kuna wale wamekataliwa na familia zao, kuna wale ambao wamefikia kufungwa, kuna wale wanatukanwa kila siku kwa sababu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ushuhuda mzuri wa ndugu yetu Vangaste pale. Vangaste alipookoka hapa, kuna watu walisema kwamba Pastor, umembatiza Vangaste? Kasema tunakupa wiki 3. Kwa sababu tena marafiki zake, tunakupa wiki 3. Wiki 3 zikaisha, nikampigia simu, wewe bwana, wiki 3 zimeisha. Tena rafiki yake, basi pastor nakupa miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Miezi 6 ikafika, Vangaste akasimama hapa akapiga neno, watu wakasema haleluya. Sasa nikamuuliza Vangaste amepanda viwango, wewe namna gani? Hakusema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao watakurudisha, watatamani wakurudishe, watatamani sijui mpaka wanakukataa. Nadhani Vangaste na wale marafiki zake wote. Uko nao wote? Si wote, wengine walimpiga teke. Ndio maisha ya Kristo. Huo ni ushuhuda tosha. Mkristo si kwamba tu vae nguo ujisikie uko na raha. Hapana, vita lazima upigane, na usiposimama utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umepanda mbegu moja katika hiyo, utakuwa umevuna uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la tatu, mavuno ambayo tutaenda kuvuna. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 17 mpaka 20 inasema kwamba basi mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo mtawatambua kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba kila mti una matunda yake, na mti mbaya huzaa matunda mabaya na mti mzuri huzaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwetu, kama mimi baba ni mlevi, wale watoto ambao nitazaa mimi mtatokea walevi. Halo? Kama mimi baba nina hasira sana na watoto wangu kutatokea mmoja atakuja kuwa na hasira. Alafu ukimwambia mbona uko na hasira, watu watatambua kwamba ni matunda. Kwa hiyo mti mbaya utazaa matunda mabaya na mti mzuri utazaa matunda mazuri. Wakristo watazaa Wakristo na wapagani watazaa wapagani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ajabu nakuta mtu ambaye anaitwa mtu wa Mungu ambaye ameokoka, marafiki zake ni watu wa hatari, lakini hana hata muda wa kuambia kwamba jamani, kuja kanisani tulisikie neno. Na wakifika mahali wakianza kulishambulia kanisa, naye anasema sisi kuna mwaka tunakaa kule tu basi tunavuta hewa, tunaenda kupoteza wakati, si ukae nyumbani. Hello? Mti mbaya huzaa matunda mabaya. Biblia inauliza tutaenda njia gani ambayo watu wawili hatusikilizani? Watu ambao hawasikilizani hawawezi kutembea njia moja. Mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Muulize jirani yako, tangia uokoke umeokoa watu wangapi? Mwangalie, muulize, tangia umeokoka umewaleta wangapi kanisani? Unaona eh? Mwambie anza leo, kesho nenda ukawahubiri watu huko, tusikie kwamba na wewe umepeleka injili. Bwana Yesu asifiwe. Usikule kule wewe mwenyewe, tumeambiwa kuwa na kiasi. Ulafi, ukikula sana, ukishiba sana, ndo wale kwa asili unasikia nifyagie kwa tumbo, nikanyage kwa tumbo. Hatutaki, tunataka tukule na watu wengine. Na utakula na watu wengine kama unapeleka ujumbe huko nje huko, watu kute humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho na la nne, faida za kupanda na kuvuna. Katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 8 tumeambiwa kwamba apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Kila kitu chochote uko nacho kwa mwili ni uharibifu. Kila kitu chochote, hata tuseme kwamba sisi tumekuwa matajiri, sisi ni mapasteri, sijui sisi ni banani banani, kila kitu kilichoko katika mwili ni ujinga, ujinga, ujinga mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiulizana nani alizaliwa na nguo hapo, ambaye alichomoka mtumbo wa mama yake, anapiga nguo kabisa, anapiga kitoko na kiato, akachomoka na nguo. Sijui si madaktari watakimbia, kwa sababu hiyo haiwezekani. Vitu vyote tulivyo navyo kwa mwili ni vya dunia hii, tuvitumie kwa sababu tunavitawala, lakini visitutawale. Bwana Yesu asifiwe. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Ile B yake kwa ule mstari wa 8 inasema apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele. Ukiwa mtu wa maombi, mtu wa kulisoma neno, Mtu wa kuwaonya watu wengine wasitende makosa, mtu wa kuwaonyesha wengine mtembee njia iliyo halali, hakika utavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wangali wanaonaona wakina Sabuni wako hapa, acha tuwadharau tufanye. Kuna wakati huyu Sabuni hautamuona. Utakumbuka alikuwa anakuambia nini wakati utakuwa kwa sababu wakati wa hukumu kila mtu atasimama peke yake. Utakumbuka, hey, kumbe Mungu alikuwa ametuma kale kajamaa kalikuwa kanalalamika lalamika tu, na mimi nikaona ni hivyo tu. Kuna wakati utalitafuta hili jina wala kuniona hautaniona. Bwana Yesu asifiwe. Na waimbaji wetu kuna wimbo huo wanaimba kwamba kuna wakati utakuja watu watalitafuta neno, hilo neno halitakuwepo. Utatafuta wale watumishi hawatakuwepo. Utakimbia kwa milima, labda mawe ukute iwe jiwe linazunguka zunguka, labda lianguke likuangukie ukufe. Litakwambia na mimi nasubiria. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, atakayepanda kwa roho atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ameweka kitu mbele yako, vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza uchague wewe mwenyewe. Amekupea kuchagua wewe mwenyewe. Katika kitabu cha Yeremia 21 mstari wa 8, Mungu anasema hivi: nawe Yeremia utawaambia watu hawa kwamba mimi Mwenyezi Mungu nasema. Mungu anamwambia Yeremia, anampa ujumbe kwamba uambie hawa watu mimi Mungu ninasema. Ujumbe huu umekuja leo, Sabuni ameleta ujumbe ambao umetoka kwa Mungu nasema, ambavyo Mungu amenituma leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini? Anasema sikilizeni, mimi nawapeni nafasi ya kuchagua njia ya uhai au njia ya kifo. Mungu anampa Yeremia ujumbe kwamba waambie hawa watu ambao wamemuasi, wanaendea miungu, hawataki kumheshimu Mungu, kwamba wachague. Mungu amewapa hiari ya kuchagua kuishi ama kufa. Na wewe leo Mungu anakupa nafasi, ndio maana unapumua, uchague kuishi ama kufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiambiwa unaweza kuchagua nini? Ukiwekewa hapo tu unaambiwa chagua, utachagua nini? Halo kanisa, utachagua nini? Kuishi. Sasa utachagua kuishi na wewe hauishi kama kuchagua kuishi? Tunaambiwa tuliishi neno. Kama hauliishi neno, utachagua kuishi kweli? Halo? Iko mbele yako kuchagua uzima au mauti. Mungu anakujua jinsi unavyowaza na kile ambacho umepangilia kukifanya na kile ambacho unakuja kukifanya, yeye amejua tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali tunaweza kumficha. Ndio maana alimwambia Yeremia kwamba waambie wachague kuishi ama kufa. Hakuna mahali tunaweza kujificha. Sikia jinsi Musa naye aliambiwa na Mungu katika kitabu kile cha Kumbukumbu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani mimi? Bwana ni nuru, Bwana ni nuru yangu na
Kuwepo na utaendelea kuwepo. Tazama Bwana, imekupendeza kwamba wana wako washukuru kupitia mambo mengi ambayo umetenda. Hakika tukihesabu na kuona jinsi hali ilivyokuwa ngumu siku ya nne, hatukutegemea kwamba leo tungekuwa mahali hapa, lakini wana wako wamekwenda kutoa sadaka kwa ajili ya kushukuru. Kwa hiyo.